Baada ya kutakiwa kufika makao makuu ya DCI leo, aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, Maina Njenga, aliwasili saa 2 asubuhi. Wafuasi wake waliandamana naye, walipiga kambi nje. Muda mfupi baadaye, viongozi wa muungano wa Azimio waliwasili na polisi walipochelewa kuwafungulia lango, walishuka na kuingia ndani. Muda za saa 5 hivi, polisi walilazimika kuwatimua wafuasi wa Maina Njenga kwa vitoa machozi. Wanahabari hawakusazwa. Saa 6 adhuhuri, magari ya kunyunyuzia maji yaliwasili na muda mfupi baadaye polisi walimtoa Maina Njenga hapa. Hali ya sintofahamu ilijiri huku mawakili wake wasijue alikopelekwa.
Kama mwizi, hatujui mahali amepelekwa. Hatujui ameenda kumuua ama.
Wanadai kuwa hii yote ni kwa ajili ya siasa baada ya Njenga kuhudhuria mazishi ya hayati Mukami Kimathi pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga. Baadaye Maina Njenga aliachiliwa. Je, polisi walimpeleka wapi baada ya kutoka naye makao makuu ya DCI?
Kutoka hapo ni kuteremka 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 kuteremka. Nikakuta gari kama 10 zimeningojea. Zimefanana zote. Nikaambiwa sasa mpaka Nakuru. Mpaka lakini Nakuru yenyewe gari zingine zimeenda pande hii, zingine zimeenda pande hii. Sasa tukaenda tukatoka hapo mpaka tukaenda GSU headquarters. Na Nakuru nafikiri ilikuwa GSU headquarters.
That he was being accused of being a member of Mungiki. Number two, he was being accused that he organized a meeting of recruiting people to Mungiki. Number three, he was being accused that he has documents that shows that he is recruiting Mungiki. Number four, he was being accused of having attended a Mungiki meeting. When we asked, how did you identify the number of the Mungiki or the names of the individuals who are Mungiki, we were told, look at the names.
I see the DCI struggling. Sisi hapa wote ni Mungiki. Yeah.
As simple as that.
As simple. Hii mambo ya bangi sikita tena. Tunatembea na Wajackoyah, tumeenda Kenya hii mzima, anasema bangi. Like Kenya yote inasema bangi. Kwa nini hamjachukua Wajackoyah?
Wanadai yaliyojiri leo ni vita vya kutawala Mlima Kenya na mhusika mkuu ni naibu rais.
I know there is a person walking around wanting and calling himself the kingpin of Mount Kenya. Today is the day for you, for us to tell you, you are not the kingpin of Mount Kenya. Yes. If you want to be respected, first of all, respect yourself.
Wanawataka polisi wasitumike vibaya. Maina Njenga anatarajiwa kufika katika makao makuu ya DCI Jumatatu ijayo. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.